Hii najua haiwahusu, hata wengine mtaona ni kama hata sifai kukua na hii kitu nataka kuonyesha, lakini hii nao mimi hii nitawaambia, hii msheneno nitawaambia hata kama najua haiwahusu na haitawasaidia, nitawaambia juu mimi imenifurahisha. Mimi kama nyanya yenyu wa Gulf, kitu yote imenifurahisha, lazima tutakuwa tuna share na nyinyi. Sasa, Team Strong mwenzangu, hizi vitu zimetupwa. Ngojea, usibanduke hapo. Tulisema sisi hatutaki tuongezwe do. Sisi tunatakanga uto tu vitu twa hapa na pale tunapatiangwa. Unaelewa? Ukigodhwa, ukisema uongezewe do, utaongezewa shilingi 50, si ndio? Si amekuongeza. Na akikaakaa akupatie 100, akae akupatie 200, akae akupatie. Wakati wa sikukuu kama hii, mtu akugodhe kitu ya maana. Ukiongezea kwa mwaka unapata uko na pesa. Fanyangeni hesabu vizuri. Ukimwambia kuongeza atakuongezea 50, haitakusaidia, ama 100 haitakusaidia. Nayo ukimlazimisha akuongezee hiyo pesa, atakufungia vitu zingine hata kupatia. Unaona? Mi kuna vitu sitawahi nunua. Na sitawaambia ni nini, sikizeni. Hii nao tunashare na nyinyi. Sawa. Hizi vitu najua wengi hamjui hizi vitu zinatokanga pesa ngapi. Hii si ya shilingi 100, si ya 200. Hii kitu inaweza, hii kuanzia huko ma 30,000, 40, 50,000 hata 100,000. Hii unaona. Si zile zenye fake. Haya, wenye tunafanya kazi huku tunajua. Si mimi Team Strong akatupa na zote zikiharibika, mimi ndio nachukuanga, mimi ndio nakuanga chupa na ndeve wa huku. Mimi siachangi kitu hata kitu kama siachangi juu kitu mbaya. Wacha nionyeshe hata simu yenye niliokotanga Waiguru ametupa. Ngojeni hiyo kitu unaona ni yeye anaona ni mbaya kwake, imemchokesha, imezeeka, hataki, kwako huwezi ukaafodi. Mimi siwezi enda kwa duka ni afford kitu kama hii. Na mnyamaze, nitawaonyesha surprise. Mimi Team Strong si ametupa kwa takataka, nikaenda nikachukua. Akaniambia umetupa hii, nimetupa hizi vitu nani amechukua? Nikamwambia nini kafinya nini doya. Ni mimi nimechukua. Akaniambia hizi vitu nimeambiwa na Kimota zimeharibika. Nikamwambia hazijaharibika. Zimetoka tu hii ngozi, hazijaharibika. Kwanza kuna zingine kama hizi nilipatia beshte yangu. Nilipatia DJ mwingine beshte yangu. Zilikuwa zinachuna. Ati wewe unadhani unaona mimi ni mzee, ati siwezi nikavaa hizi. Zinachuna mbaya. Ni venye tu hii nao simu yangu hii. Hii aka sina simu ya maana lakini hii ndio inaitanga pesa, shauri yako. Hii simu yangu. Hii sasa ndio my the best. Si simu ya maana. Unaona? Hii sasa ndio huu ndio anaongeanga na nyinyi. Tunaweka hiyo ya kuvuta pesa hapo. Unaona? Hizi vitu hamtaijua nyinyi. Kaanga tu hapo. So hii haina kitu kama hii. Sasa hii iko nayo na hii yenye na record nayo iko nayo. Si nikieka hapa, si ni hivyo, si mimi niko stress free. Haya, nyamaza, usibanduke juu mimi nataka kuonyesha kitu ilikuwa imetupwa. Waiguru akatupanga hii 19 ngwate udhunu. Hii kitu inakanga kitu yenye ati wali iliharibika ni password, hawajui password. Mimi nikasema wacha nichukue iende ifulashiwe, lakini kutoka mpaka wa leo sijaiona, sijaipeleka ifulashiwe. Ni simu nzuri ilikuwa inatumiwa nikiwa nayo hapa. Mimi niko na yangu kama hii, ilikuwa zawadi nilipatiwa Dubai, na saa hii niliacha Kenya, nilisema sitabebana nayo. Iko vizuri kabisa, hata nataka ni charge. Nyamaza, usibanduke. Mimi nataka kupatia mushene. Ni vandu vako. Saa hizi nimekuja hapa nilikuwa nataka kuoga. Mimi sijaoga hizi tangu jana, mimi ile baridi imeamka huku, huku kulikuwa na giza. Nikasema acha nisioge, wacha niende kwanza nifanye job, nikimaliza nikuje nioge. Next video hautaniona na hizi nguo, ndio uhakikishe pia nimeoga. Waiguru akaniita. Unajua ukijifanya kimbelembele, ukijifanya kujibu Waiguru venye unataka, ukijifanya mwerevu, Waiguru hawezi akakupatia kitu. Sisi tunajifanyanga mujinga, tunajifanyanga wajinga. Venye Ramadhani iliisha, nilifanya usafi ingine mpaka yani usafi. Nyota yangu imeng'aa kwa Waiguru na ninajua kwa sababu nini, nimefanya vitu zenye zote anataka, nimemfanyia usafi ingine hata ya kuamini. Sasa kila kitu Kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi napatiwa. Unaona? Juu wengine wakisema ati oh, nilikuwa nimechoka, sitaki kufanya kitu. Mimi kwanza hiyo siku ya kuamkia Idi, niliamka usiku nikafanya kazi nyingine. Waiguru aliamka akaanguka. Saa hizi. Sema saa hizi nimepatiwa nini? Ameniita saa hizi. Nikaambiwa kuja uchukue hii. Haijafunguliwa. Unaona ni pesa ngapi? Mimi sijui kama utaona ni pesa ngapi. Na ni mpya. Ni mpya. Haijafunguliwa. Ameniambia Kemota, amesema itaki. Sijui hajapenda hii brand. Mimi nikasema, he, si mnaona? Mseme, si mnaona? Si mnaona? Hata uchawi si ndio hii hapa yenye wanaekanga ndio kitu isiharibike, isikuliwe na panya. Si mnaona? Haya. Na naomba Mungu, kuna watu sitaki waone hii video, juu wakiona hii video sasa wataamua venye wataninyang'anya hizi vitu. Unaona? Wacha nikuonyeshe. Sasa urafiki yangu mimi sijui atasikia namna gani, manake hizi zinafanya kazi na hizi mpya nikapatiwa na Waiguru saa hizi. Niliwaambia kuosha nyota si lazima uoshe na mitishamba. Unaosha pia na mikono yako, unaosha na brain yako. Mimi nitatumikia Waiguru mpaka ile siku mimi nitachoka na kazi. Na nitajifanya mjinga kwa sababu ujinga wangu mimi nakulianga. Ukijifanya mjinga ufanye venye Waiguru wanataka, malipo iko. Naerevuka nikienda wapi? Si ninge, hiyo werevu si ningekuwa mwerevu Kenya, ndio nisikuje huku. Hii ni miao na si. Hii ni miao. Unaona? Si unaona hata wewe. Si ndio hii? Sasa mkikota, si ndio hii? Nito hizi. Si unaona? Si unaona? Si mumeona hata nyinyi? Hii ni hii kamba ya kubadilisha ikiharibika. Si mnaona? Si mnaona? Aki si Mungu ungenipatia mtoto kijana. Sasa kijana wangu si ningempatia hizi vitu zote. Sometimes kuna vitu mupata nazo na wish yake ningezaa kijana saa hii kangekuwa na hata at least kangekuwa na 15 years ama 20 years. Sasa wasichana hizi vitu hata siwezi nikapatia wasichana hizi vitu. Unaona? Siwezi nikawapatia hizi vitu, zitawaharibu masikio. Lakini kijana ako poa ama mimi. So hiyo ndio nilikuwa nataka kuambia. Guys, najua naongeanga mingi. Lakini kama hujainizoea wewe utainizoea. Sasa hii tunaweka hapa. Tunaweka hapa. Huyo mwanamke, huyo team strong mwenzangu atapigwa na butwaa, atakasirika, nataka kuzificha. Atakasirika. Mimi sitaki makasiriko, atakasirika. Hizi hata sitamuonyesha, hizi nazieka. Na imagine Waiguru hajapatia Kase. Why? Kase nyota yake sijui. Juu mimi niling'arisha nyota yangu. Waiguru kitu yoyote yenye hataki ni yangu. Hii kama tungekuwa tumechokorana na Waiguru singepatiwa. Kuna watu wanaweza akapatia nje, hangenipatia. Ni venye tu kanyota kameng'ara. Nyota mimi najua imeng'ara. Na nataka nioshe tena ing'are. Nataka niisugue kwanza, wacha niingie kwa bafu saa hii nioshe. Si niliwaambia? Niliwaambia hata hii mchele, acha niwaonyeshe. Saa zingine najua naongeanga ni kama mwenda wazimu, lakini ni furaha. Hapa ndio tu vitu twangu tuote twa cleansing tunakuanga. Hapa hapo ukikuja nyota inang'ara. Aki mnaona hii? Hii fermented rice, fermented rice. Mnaona venye inaendelea tu kukua red. Hii ndio nikioga uso lazima nijipake na hata inukangi, imagine. Hii kitu ni kama iko na nyota. Hii kitu ni yenyewe hii Ramadhani. Hii Ramadhani, alafu Mungu ni mzuri. Bank zimefungwa, so hakuna pesa sahi, hakuna kutuma pesa. Unakaa na pesa yako. Kai, we, muta, kwanza hii. Sasa, si unaona? Mimi najifanyanga ng'ombe, ng'ombe, na ung'ombe wangu mimi nakulianga. Ukiuliza nani mjinga utaambiwa ni mimi, lakini Waiguru wanajua mimi sikuangi mjinga. Na ninakasirikanga, nakasirikanga naambia Waiguru hata naenda. Si mnaona hata kitabu. Wacha nifiche usimu, kaya nisikirora. Ni wacha nifiche. Cia korire washo mugoda zimenipata hapa tu, nimekaa nikaitwa ukakende tu. Ke Kemota, Mungu akubariki. Hata hizo zingine ukinunua ukatae. Useme sio mzuri. Sasa.
Bwana, ningekuwa na bwana ningempatia hii.